Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ligi Kuu ya Tanzania tumepanga ianze Agosti 23, lakini kama kawaida kabla ligi haijaanza itatanguliwa na mechi ya Ngao ya Jamii kwa maana ya Community Shield, na tunatarajia kumaliza ligi mwakani mwezi wa 5 tarehe 24 ndio tutacheza raundi ya 38. Kwa hiyo ratiba yetu imeangalia masuala mbalimbali. Ya kwanza ni mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Tumeangalia zile official dates au kalenda za international friendly za FIFA. Tumekwenda tumeangalia vile vile AFCON qualifiers ambazo zitaanza Oktoba kwa ajili ya 2021. Lakini vile vile tumeangalia Azam Sports Federation Cup kwa maana ya timu za Premier League zitaingia kipindi gani. Lakini vile vile tumeangalia CECAFA Senior Challenge Cup, tumepata ratiba ya CECAFA kwamba mashindano yatafanyika lini, na tumeconsider vile vile mashindano ya kwa sababu ya ratiba yetu ilivyo na mechi zilivyo nyingi, kwamba tumeconsider mashindano ya Mapinduzi Cup kwa maana ya zile timu ambazo hazitakwenda kwenye Mapinduzi Cup mechi zao zitapewa tarehe nyingine. Ndio maana ukiangalia ratiba zitaonyesha TBA. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tumeangalia kwa upande wa kalenda, lakini masuala mengine ambayo tumeyazingatia ni movement ya timu. Of course tunajua ligi ya timu 20, safari ni nyingi, Tanzania ni pana, kwa hiyo tumetoa uwiano wa kuangalia timu ikienda upande mmoja ikipata mechi chache ziwe mbili, kusudi ikirudi na kwenda upande mwingine. Kwa kuangalia of course kimsingi hoja ilikuwepo ni kwamba resources kuzipunguzia timu gharama za uendeshaji kwa maana ya kusafiri na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nao tumeliangalia kwa upande huo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.